Mume wangu, hebu njoo kwanza. Yaani kuna kuelekea huku huyu mama Abdul atakuja kumuua mume wake, atajifanya mpaka ajinyonge. Mpaka sasa hivi bado kakaa pale.
Ifikie wakati ya matatizo yaishe. Maana ndugu yangu nafikia sidi sasa analala nje.
Yaani ndio mpaka asubuhi nimemsikia pale pale.
Na sio asubuhi tu, huyo tunakoendea huku atajinyonga yule.
Kwa hiyo nadhani uongo atajinyonga kweli. Hebu twende kwanza. Twende kwanza.
Dokta, mbona uko nje? Tatizo ni nini ndugu yangu?
Kwa hiyo mtu asiamke kuota jua sasa. Ha?
Dokta, ndugu yangu, tokea jana usiku uko hapo umekaa. Tumetoka nje mimi na mke wangu saa 6 uko hapo, saa 8 uko hapo, isitoshe saa 10 usiku uko hapo dokta. Sasa hivi unasema eti umetoka sijui kuota jua. Ah, ndugu yangu, unatuona sisi watoto wadogo sana na mke wangu. Fikia stage sasa utuongopee. Sio kirahisi hivyo.
Nilikuwepo tangu usiku.
Dokta, mimi na mke wangu sisi ni jamaa zako, sisi ni majirani zako. Chumba chako hiko, cha kwetu sisi hiki. Haina haja ya kutuficha matatizo yako. Unatuficha leo matatizo yako, utamwelekeza nani? Utamwambia nani? Mimi, mke wangu, ndio watu ambao tunaishi wote hapa. Hususan chumba cha pili sio mkaaji sana hapa. Tuambie tu ukweli ndugu yangu.
Sasa kwani mimi niliwaita hapa nikamwambia kwamba kuna shida au mmenikuta na furukuta hapa nataka kufa, si ndio? Yaani mtu asikae, yani nyinyi mnataka kila jambo nyinyi mnataka mliingilie tu. Kwa nini? Yaani kama ni watu ambao mmekuja duniani hapa kuingilia kila tatizo, nyinyi mnataka sijui muwe watetezi, mnataka sijui muwe watu wa misaada, kila jambo nyinyi la kwenu. Mnapenda kudandia dandia mambo. Si nimekaa hapa jamani, mimi nimesikia kwamba jamani nataka msaada. Majirani, chumba hiki na hiki nyinyi ndio mtakaonisaidia, mmesikia nataka msaada hapa. Mwachage bana mambo ya watu yaende. Nyinyi kaendeleeni na shughuli zenu tu.
Mume wangu, mimi naona niende nikamwandalie tu dokta chai. Maana unamwona hali yake anavyotetemeka, kakaa hapa usiku kucha. Basi moja mimi nikamwandalie chai kidogo.
Sawa. Dokta, ndugu yangu, si tunafahamu kila kitu. Tunafahamu yote ambayo unayapitia kwenye hii nyumba. Najua uko kwenye hali hiyo kwa sababu tu ya tukio lile la jana. Ndugu yangu, haya yote unayasababisha wewe mwenyewe. Dokta, wewe ni mtoto wa kiume, kumbuka. Unaishi na yule dada, sijui yule mama. Kwangu mimi namuona kama mama tu kwako. Ila unaishi naye, unakubali kabisa uko ndani na yeye ndo anafanya kila kitu. Afu unakuja unalalamika akitokea mambo kama yale. Hivi unahisi kweli ni sahihi kulalamika kwa upande wako? Hauoni kama unatengeneza mazingira yule mwanamke wewe kukudharau, kukuvunjia heshima pasipokuwa na sababu za msingi, kwa sababu tu unaamua tu kukaa nyumbani eti kwa sababu ni msomi? Yani sisi wenzako tunahangaika, tunapambana sisi kila siku. Mwangalie mke wangu, Alafu niangalie mimi nilivyo. Hivyo upati picha kwa nini mke wangu kila siku anajazia tu. Maungo anaonekana. Namhudumia brother. Namlisha yule. Ila ukisema ukae tu hivyo nyumbani, yaani wewe mwanamke wako ndo akulishe, akuvishe, utagongewa brother. Utasaidiwa majukumu na sio kukesha tu nje. Utakimbia nyumba.
Lakini sasa jirani, mimi nafanyaje hapa? Kwa sababu mimi sio kwamba mimi haya mambo nayataka, na mimi sio kwamba mimi ndo nilikuwa nataka kumtegemea mwanamke, lakini haya yote ni kwa sababu sasa mimi serikali ni kama imenisahau. Mimi nimesoma clinical officer, mimi ni daktari mzuri kabisa, lakini sijapewa ajira. Eh? Naenda kwenye mazahanati, mahospitali ya watu, wanaangalia vyeti vyangu, wananiambia bwana uko vizuri, CV zako ziko safi, lakini bwana tutakupigia, hawapigi simu. Mimi nafanyaje? Nifanye nini sasa?
Ah, umesoma. Umesoma mzee wangu. Wewe umesoma, mimi sijasoma. Mbona wote tunaishi hapa? Chumba changu mimi hiki, cha kwako hiko. Tofauti ni nini sasa? Mimi namhudumia mke wangu. Nimeisha darasa la 7. Wewe umesoma sijui mpaka mavyuo uko na machuo, sijui mavyuo, sijui machuo, sijui unajua mwenyewe. Lakini unafanya nini sasa? Mzee wangu, kuna kazi kibao. Sisi tunapanda minazi, tunabeba tofali, sawa? Tunabeba zege sisi magorofa ya 3 sijui ya 4 huko tunapandisha. Wewe acha kujilegeza, wewe ni mtoto wa kiume. Unasemaje eti nimesoma serikali sijui? Hivi serikali ikae iwakumbuke maelfu ya watu ambao wanamaliza kila siku, kila mwaka. Watu wangapi ambao wanafaulu vyuo? Wataajiriwa watu wangapi we? Hizo ajira ziko kwa watu wangapi? Kama sio kujiongeza mwenyewe mtaani, beba tofali, beba zege, mke wako avae, mke wako atakuheshimu yule. Sio unakaa tu kipumbavu kila siku eti mimi na mavyetu nazo. Oya we. Unapotea ujue.
Sasa nianze kubeba tofali tena, nimetumia miaka kibao kusoma tena nianze tena kubeba tofali.
Dokta.
Aya, unajua shida hapo ni nini rafiki yangu? Yaani kwamba wewe at least umeishia darasa la 7, kubeba tofali kawaida tu. Yaani ni kazi ambayo kidogo, yani unaona vitu ambavyo vinaendana, lakini mimi diploma na diploma mimi. Diploma nikabebee tofali, diploma kweli? Sasa huo muda wote ambao nimepoteza shule, basi ndo ningeanza kubeba tofali mapema, lakini nimepoteza muda mwingi kwenye elimu, alafu nirudi tena kufanya vitu ambavyo hakukuwa na maana ya mimi kwenda huko shule, kwenda kwenye mavyuo huko. Ah, ni bana bana.
My dear, my love, sweetie, honey. Kipenzi, niangalie basi. Babduli. Babduli mume wangu. Jamani. Kumbe usiku wa jana kwa mke leo nimelala peke yangu ndani.
Mimi nilijua tu. Yaani mimi nilijua tu kama mwishowe yatakuja kutokea haya. Na ndio maana nilikwambia tangu siku ya kwanza nafika hapa, Mabduli, wewe huwezi kuishi na mimi ukanivumilia na nikaishi kwa amani hapa kwako, kwa sababu hapa ni kwako wewe. Mwanamke huwezi kumvumilia mwanaume ambaye hana mchango wowote, anakaa nyumbani kwako, wewe ndio unamlisha alafu umvumilie. Hayo mambo tunayaweza sisi. Nyie hamuwezi Mabduli. Mimi nilikwambia kabisa siku ya kwanza wewe utaninyanyasa. Lakini wewe uliniambiaje? Unaniambia kwamba utanipenda, utaniheshimu, utanijali na nitafurahia maisha. Ndio nafurahi sasa. Haya ndio ulikuwa unasema kwamba nitayafurahia, si ndio? Abduli, mimi ni binadamu. Mimi nina moyo. Ulinikuta mtaani, nilikuwa nateseka, natafuta kazi, sina pa kulala, nalala kwenye mageto ya masela, si ndio? Lakini ni bora ungeniacha kule. Yale mateso niliokuwa nayapitia kule yana uafadhali sana kuliko haya ambayo unanipa wewe.
Kwa nini unanifanyia hivi Mama Abduli? Nililazimisha mimi kwamba nataka kuishi na wewe? Si wewe ndo ulinipenda? Na nilikwambia vipengele vingi tu ambavyo naviona ambavyo vitaleta shida mimi kuishi na wewe. Lakini ulisemaje? Ulisema uko tayari kwa kila kitu. Ndio ulikuwa tayari kwa ajili ya kunifanyia haya, si ndio? Sijui kwa nini Mungu ananipitisha kwenye haya mambo. Baba, hiki kikombe kiniepuke basi. Haya niliyoyashuhudia yanatosha sana Mungu. Kwa nini lakini mimi? Mama Abduli, mimi nimemkosea nini Mungu? Au nimekukosea nini wewe basi unanifanyia hivi? Pengine Mungu ndo mimi namkosea kumwambia kwa sababu wewe ndo unanifanyia Mama Abduli. Kwa nini mimi? Ifike wakati basi mimi naomba uniache Mama Abduli. Mimi naomba uniache. Sawa. Ulionifanyia, ulikuwa unataka kunifanyia umeshayafanya. Unaniona jinsi ambavyo nakololoka na nakonda na fubaa hapa kwako, yanatosha sasa. Mimi naomba uniache niende nikahangaike mtaani, nikafanye maisha yangu katika namna yoyote ile ambayo nitaishi ni sawa. Na kama nikishindwa nitarudi hata kijijini na kwetu mimi bana. Ndugu zangu mimi watanistiri tu, watanisaidia kivyovyote hata kwa masimango, lakini sio nije kunyanyasika kwako wewe na watu wanaona nadhalilika. Angalia tukio ulilofanya jana pale. Nimetoka kukufumania huku na yule binti sijui mke wa nani, unamchamba wakati umemchukulia mume wake, ukaniomba msamaha na ukaonyesha kweli kama ni mtu ambaye anaelekea kubadilika. Nikasema sasa nitafurahia maisha na huyu dada. Siku ngapi zimepita, unakuja kunifanyia tukio la ajabu sijawahi kuliona tangu nizaliwe. Yaani maajabu ya Musa, maajabu ya Firauni, haya kwako yamezidi. Kwa nini Mama Abduli? Yaani inatosha sana, nimevumilia mengi. Kama ni moyo sasa huu, hapana, kwa kweli mimi nitakuwa na moyo kuliko binadamu wote duniani. Mimi naomba Mama Abduli niache niishi maisha yangu, fanya mambo yako. Sihitaji tena mimi kuwa karibu na wewe. Ni kweli na maisha magumu, ni kweli nateseka, sina kazi, sina pa kuishi. Lakini sio kwa kuishi hapa kwako. Ni bora nikalale hata stendi, ni bora nikalale kokote kule. Lakini sio kukaa na wewe Mama Abduli. Mimi naomba tuishie hapa kwa amani tu. Tusije tukafanyiana mambo mabaya, nikapata hasira, nikachukua maamuzi magumu ambayo yatagharimu maisha yangu pia. Mimi sitaki kwenda jela kwa sababu yako wewe, wakati mwenye makosa ni wewe. Mama Abduli, inatosha. Asante sana kwa kuwa na wewe.
Usichokijua sasa kipenzi changu, mimi kuna kitu nimewanusuru pale. Hivi unaijua ile sifa ya yule ustazi? Eh? Unaijua sifa ya yule ustazi? Basi kwa taarifa yenu kama hamjui, yule ustazi sio ustazi mnayemjua nyinyi wa dini. Yule ni ustazi, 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 ustazi asiyeeleweka. Yule ustazi ni mchawi kama ulikuwa hujui. Kikubwa hasa ambacho nachotaka kukuthibitishia, kuna siku mimi natoka chumbani kwangu naelekea huku dukani huku. Yeye mlango wake kaacha wazi kaenda chooni. Napiga jicho ndani kwake nakuta kuna vibuyu, manguo mekundu, manguo meusi, manini, yani makorokoro ya kutisha tisha. Mimi mwenyewe nilivyoona hadi nilishtuka. Sio kama labda mimi ustazi simuheshimu au nini, hapana. Yule sio ustazi, yule ni mchawi. Na hata siku mlokaa pale anasema sijui anajifanya anawasomea dua. Mimi kuna kitu nimewanusuru. Usinione mimi mapepe nahangaika nafanyaje. Pia mimi mwenyewe nina vitu vyangu kichwani ambavyo jicho la tatu ninalo. Ninaona. Nikaona hapa nitumie njia gani hapa kumnusuru kipenzi changu pamoja na majirani zangu. Ndio nikamkamata tena kijana mwenyewe nimemkamata pale, hata sio mbali. Nimempanga tu ili twende ndani kule. Tukishafika kule ndani najua nyinyi pale mtavurugika, lile dua litaisha. Pale ilikuwa lengo lake awapandikize nyinyi vitu mumuone yeye wa thamani. Yaani awateke awaweke chini, ndio maana nimefanya visa vyote mpaka akaondoka. Kwa hiyo mume wangu mimi naomba unisamehe. Ilikuwa sio dhamira yangu ila kwa sababu ya kuwanusuru nyinyi. Kwa hiyo ukinifikiria vibaya unakosea. Yaani sikufanya chochote kibaya, usinifikirie vibaya. Najua mliongea, uliumia, ulifanya na ndio sababu uliofanya usiku kucha. Kumbe umekaa nje. Mimi najua ndani nimelala na mtu, kumbe nimelala peke yangu.
Kumbe ndo ilikuwa hivyo.
Mume wangu.
Kumbe namlaumu bure mke wangu. Ananipenda, ananilinda na muda wote ananiwazia mema. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante Mama Abdul kwa upendo wako.
Aya. Hata hivyo mume wangu nimekumisi. Si unajua usiku kucha nimelala peke yangu.
Mama Abduli. Mama Abduli. Una shida gani?
Mume wangu muda ule nimeamka ule. Nilichukua dawa mswaki nikaweka mdomoni na hisi ndio inanichanganya, si inanivuruga vuruga nasikia kichefuchefu.
Mama Abduli mama in town.
Pole bana basi, pole pole.
Mama Abduli mama. Mama Abduli mama kita. Mama Abduli mama mama. Mama Abduli mama mama. Mama Abduli mama in town. Mama Abduli mama. Mama Abduli mama kita. Mama Abduli mama mama. Mama Abduli mama mama.
Kudadadeki. Ah, wanangu na nyewe mnazingua napita mwanangu kule utulivu siwaoni. Kabla kupeni kwanza umchapo. Vipi ipo?
Ah, hakuna mwanangu.
Nilijua na bila mimi kubeba. Mkekaa kinyonge washa hii hapo. Sasa mwanangu Mbanga na mwanangu Sadati. Ah, yule mchumba fundi. Yaani nakwambieni ule demu fundi. Yaani ufundi wa ule pale ule. Ukifanyisha na Mama Abduli, Mama Abduli akasomee. Na hata ule mtoto kwa mwalimu wa Mama Abduli fresh. Yaani mtoto mwanangu popote unapompeleka anaenda.
Eh bwana.
Ah, mimi si ndo nakuchaneni bwana.
Oa, so kama ndo unamsifia kumbe mtu mwenyewe gogo.
Eh, gogo hii. Mwanangu mimi nikisifia kitu bwana mimi nimesifia kweli Sadati.
Saba juu anaijua saba juu.
Saba juu hadi saba chini mtoto kapiga. Nyinyi mnaniona masiala.
Ah, kweli fundi.
Ah, kudadalewa mwanangu. Hatari mwanangu. Sema nini? Mimi nilikuwa napita tu.
Yeah.
Ngoja kwanza hapo ile nipige pige unajua. Kwa ndo hivyo kama nilivyokupanga. Mtoto fundi. Sijai kuona mtoto kama yule.
Oa, so anampa kichwa huyu.
Afu wanangu nyie. Kwa ndo hivyo wanangu. Mimi nimetoka kuchukua mazaga na ingia hivi.
Ah, ah, ah.
Kudadadeki watasema kila naingia.
Yeah.
Au vipi? Kudadadeki kwa heshima.
Muta. Muta.
Eh, mama.
Njoo mara moja. Fanya haraka mwanangu.
Vipi tena mama?
Nenda kwa dokta kule.
Eh?
Yule dokta siku ile. Yule dokta siku ile yule. Nenda kamwambia aje mara moja, tumbo limenibana.
Lakini mama wewe sio daktari, ni mchamba.
Bwana mimi nimemchamba saa ngapi? Leo nimemchamba, nimemsifia bwana, nenda bwana. Mimi kwanza natanifa kwa sababu nilimchamba. Mimi nilimchamba yule. Hebu nenda. Bwana mwanangu.
Dokta, dokta. Nakuomba msaidie mamangu dokta. Hali yake imemrudia tena dokta, tafadhali nakuomba. Tena kamsaidia mamangu dokta tafadhali. Dokta, toka ndani humo dokta tafadhali. Hela mimi nayo nakupa dokta tafadhali nakuomba wallahi tena mamangu ndo yule yule namtegemea mimi. Dokta. Okoa maisha ya mamangu dokta.
Wewe.
Mama Abduli mama in town. Mama Abduli mama.
Mama Abduli mama wa kita, Mama Abduli mama mama. Anaitwa Mama Abduli, eka eka shughuli ndo vitu vyake na shoga zake, na kama mjui subiri ndani ya dakika 2, pilika zake na tambo zake lazima umjue Mama Abduli.